Ni takribani miaka 10 zimepita toka timu moja kutoka Kariakoo katika msimu mmoja ikashinda mechi zote mbili. Hapa namaanisha mechi ya nyumbani pamoja na ugenini. Yanga ilifanya hivyo mwaka 2015-16 ikiwachakaza Simba Sport Club nje ndani, na hatimaye msimu huu mwaka 2023-24 Yanga wameweza tena kuibuka na ushindi katika mechi zote mbili, hii ikiwa ni mara chache sana kwa timu hizi za Kariakoo zinapokutana. Game ya kwanza Simba akiwa nyumbani alipoteza kwa idadi ya mabao 5-1, huku game hii Yanga ikiwa nyumbani wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya mechi hii ya mzunguko wa pili yakipachikwa na Aziz Ki pamoja na Joseph Guede, yote katika kipindi cha kwanza, huku bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa Simba Sport Club likipachikwa na Fredi Michael Kouablan katika kipindi cha pili. Mchezo ulitawaliwa na aina fulani ambao watu wengi hawakutarajia, kwani surprise haikuwepo yoyote. Wachezaji wote walionekana wakicheza kwa tahadhari kubwa, huku mbinu zikitumika na hatimaye tumeshuhudia mchezo ukimalizika kwa matokeo ya mabao 2-1. Yanga wakiibuka na ushindi huo ambao ni ushindi wa pili dhidi ya mpinzani wao Simba Sport Club, ambapo kwa miaka za hivi karibuni imekuwa ni nadra kabisa kushuhudia hicho kitu, na mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mechi moja huyu atashinda, mechi nyingine huyu anashinda, au mechi zote zikitoka draw, au hii huyu anashinda na mechi inayofuata huyu anatoka draw. Hatimaye ule ubishi na mbio za kuelekea katika hatua ya ushindi kuwa ubingwa wa mwaka huu zinaonekana ni dhahiri shairi. Simba anaanza kujitoa kidogo kidogo, na hii ni baada ya kuruhusu kichapo cha leo. Hivyo basi Young Africans wanazidi kumwacha Simba kwa pointi nyingi na kufanya mbio za ubingwa kwa upande wa Simba Sport Club kuanza kufifia kidogo kidogo. Mpinzani wa karibu kwa upande wa Yanga ni Azam FC ambaye wanakaribiana kwa upande wa pointi, lakini kwa upande wa Simba Sport Club ni wazi amepoteza zile mbio za ubingwa, na hasa ni baada ya kupoteza mchezo huu ambao ulikuwa ni moja michezo muhimu sana kwa Simba Sport Club, kwani mchezo huu unazidi kuwafanya Young Africans kuzidi kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu, yani NBC Premier League. Simba wana vitu vya kujifunza hasa katika swala zima. Kitu ambacho wengi walitarajia ni kuona Simba akikandamizwa mabao mengi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini hicho kitu kimekuwa ni tofauti, kwani Simba wameweza kustahimili mikiki mikiki ya Young Africans na hatimaye Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, kitu ambacho wengi hawakukitarajia, na hasa hii ni kutokana na performance nzuri ambayo Yanga walionyesha katika mechi zilizopita, kuanzia katika ligi kuu hata zile mechi za kimataifa. Yanga walikuwa na wakati mgumu, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi wa soka waamini kwamba mchezo unaokuja dhidi ya Simba utakuwa ni mchezo ambao Yanga watatakata kwa kiasi kikubwa, lakini bana, dabi haijawahi kutabirika. Kilichotokea ni mbinu za makocha wa timu hizi ndizo kizoweza kuchagiza Young kupata ushindi na upande wa Simba kupunguza idadi kubwa ya mabao. Simba wameweza kudeserve kupoteza mchezo huu, kwani kila idara Simba walizidiwa, hasa kutokana na kuumia katika dakika za mapema za beki wao mahiri. Hapa namzungumzia Enock Inonga Baka, kuliyafanya safu ya ulinzi ya Simba kwa kiasi fulani hivi kujikuta kama inazorota. Simba wamepoteza mchezo kwa msimu huu ni jumla mabao 7-2, Simba akiruhusu kupokea kichapo cha mabao 7 huku Yanga wakipokea mabao 2. Na niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.